Tanasha Donna pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady, imeonekana sasa hivi hakuna tofauti yoyote kati yao, kwa sababu wameshatambua kwamba watoto ni watoto na wao ni wao. Yaani kama kulikuwa kuna kupishana kati yao hakuwezi kuathiri kivyovyote pia kwa watoto, ama kama watapishana wao ni wao, ila watoto upendo wao utabaki kuwa vile vile na wao hawawezi kubagua kwa vyovyote vile pale. Juzi kati hapa kuna shabiki ambaye pia naye aliweza kutoa mtizamo wake na baadhi ya mashabiki pia nao wakatoa mtizamo wao kuhusiana pia na Diamond kutakiwa kuwaunganisha watoto wake kwa sababu ya umri wa watoto walionao tayari wameshafikia ule umri wa mtoto kutambua she is my sister and he is my brother, na wao wengine pia kutambua kwamba huyu ni mdogo wetu. Sasa Diamond akalifanyia kazi hilo swala na amefanya kuwaunganisha watoto wake. Sasa kwenye upande wa pili, upande wa wazazi wao, yani mama zao hawa watoto, na wao wameonyesha kwamba hawajali sana kuhusiana na hilo na hakuna utofauti wowote uliopo kati ya hilo. Juzi kati pia Zari amewapigia simu, alikuwa amewapigia kina Tiffah kupitia video call, ambapo akina Tiffah alivyokuwa anazungumza na mama yao, Naseeb Junior pia na yeye alikuwepo pale wanavyozungumza. Baada ya mazungumzo Zari akawa ame screenshot alafu akaenda akaposti kwenye Insta story yake, alafu akawa ameandika my babies, yani kwamba akawa amekubali kwamba Naseeb Junior pia na yeye ni mtoto wake, akawa ameunganisha wote. Sasa ile screenshot alivyokuwa na kwanza kwenye ile video call alivyokuwa anazungumza Naseeb Junior, Nillan pamoja na Tiffah walikuwa wanazungumza wote na Zari akawa anacheka nao. Alivyo screenshot akaenda kuposti, akaisindikizia na caption ambayo ikaandikwa pale kwamba my babies, akionyesha akimaanisha kwamba watoto wake na hana ubaguzi wala habagui. Sasa Tanasha Donna na yeye amekuja kumjibu Zari kutokana pia na hili ambalo pia limetokea baada na yeye kwenda kuposti picha kwenye akaunti ya Naseeb Junior, kwa sababu tunajua akaunti ya Naseeb Junior anayeirani ni mama yake mzazi ambaye ni Tanasha Donna, lakini pia vile vile hata akaunti ya Tiffah pamoja na akaunti ya Nillan anayerun hizo akaunti ni mama yao ambaye ni Zari the Boss Lady. Sasa kupitia hili kwenye akaunti ya Naseeb Junior, Tanasha Donna ameenda kuposti ile ile picha ambayo Zari alikuwa ame screenshot na kuiposti kwenye Insta story yake ambayo inamuonesha Tiffah, Naseeb Junior pamoja na Nillan. Yeye Tanasha akaenda kuiposti na akaandika big sis and bro, akimaanisha dada mkubwa pamoja na kaka mkubwa, alafu akawa amewamention pale Tiffah pamoja na Nillan. Umeona kwenye akaunti yake ama official account ya Naseeb Junior ambayo pia anayerani ni mama yake mzazi ambaye ni Tanasha Donna. Kwa hiki ambacho kimetokea kimeonyesha wazi kwamba hawana shida na watoto wao, so tutegemee siku yoyote pia na tutegemee siku yoyote huenda Naseeb Junior anaweza kaja akapanda ndege akaenda mpaka South Africa kwa dada zake pale kwa Zari, lakini pia tutegemee pia hata akina Tiffah na wao siku ambao wanakuja Tanzania huenda wakaja wakapitia kwa mdogo wao pale kwenda kumsalimia mdogo wao ambao ni Naseeb Junior. So imekuja kufungua taswira mpya na imefungua picha mpya kwenye jamii sasa kuonyesha wazi kwamba wazazi wenzake na Diamond Platnumz wameweza kukunjua moyo na hakuna mikunjo ambayo pia wameileta. It's all about kila mtu ana life lake sasa hivi. Diamond tumeona na mahusiano yake, tumeona pia Zari ana mahusiano yake pamoja na Shakib. So umeona hakuna haja ya kuwa na muingiliano wowote ama kivyovyote pia kwenye lifestyle mpaka life ya watoto. Tumeona the way ambavyo pia matukio na moments mbalimbali ambazo zinafanyika kwa Diamond Platnumz zinazomhusu mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior akiwa hata na dada zake na kaka zake. Tanasha amekuwa pia akishare moment zote na anaposti kwenye akaunti ya Naseeb Junior ambaye yeye mwenyewe ndiye ambaye anairun. So imekuwa ni jambo fulani vile la kawaida na ni jambo ambalo pia sasa hivi limeendeleza kuleta furaha na kuleta upendo pia katika familia ya hawa watu ambao pia sasa hivi tumeona ni jinsi gani pia wameshibana. Sasa watu walikuwa wanaongea tofauti kipindi cha nyuma na walikuwa wanahisi kabisa kwamba hawa watoto hawawezi kuja kukaa chungu kimoja, labda mpaka ije fikie hatua wamefikia umri fulani, lakini alichokifanya Diamond wengi wanakipongeza, ila pongezi mingi zaidi pia zimeanza kudrop mpaka pia kwa wazazi wenzake na Diamond Platnumz kutokana pia na haya ambayo pia amekuwa yakiendelea. Yaani baada ya wazazi wenzake kuonekana kwamba watoto wao haiwezi kuwa sababu ya kusema eti mpaka wawabague, ama kama walikuwa hawana maelewano wao, lakini maelewano yao hayawezi kuathiri Kivyovyote mpaka kwa watoto ama hawawezi kuyaleta mpaka kwa watoto wao, na ndio maana pia Tanasha ameamua kujibu mashambulizi baada ya Zari kwenda kushare na kuposti, na tunajua kabisa Zari ndio mwanamke wake wa kwanza. Kama ingekuwa ni kwamba Diamond ameamua kuoa wote, basi Zari ndio angekuwa ni bi mkubwa. Kwa hiyo siku zote baada ya Zari kuanza kufanya hivi, amekuja pia Tanasha, na bado tutaendelea kuona mambo mengi sana, kwa sababu the moment bado inaendelea, kwa sababu watoto wako Bongo na Tanasha naye yuko Bongo. Kwa hiyo kuna moments mbalimbali ambazo zinaendelea kupitia, zinaendelea kuwepo pia. Sasa hivi Tanasha amekuwa akiendelea kuzirun na kuzishare kwenye akaunti ya Naseeb Junior. Sasa hii inanifanya pia ni vute picha kidogo kwamba kama ingekuwa Diamond ameweza kuwatambulisha mapema hawa watoto, yani kama angekuwa amewakutanisha mapema, huenda hata kwenye birthday ya Naseeb Junior, Tiffah kupitia akaunti yake ama Nillan kupitia pia akaunti yake, lazima tu wangeshare na kumposti mdogo wao kumuishi maisha marefu kabisa kwenye siku yake. Huenda wangeposti picha ambao wapo na baba yake ambao pia unajua kabisa Naseeb Junior pamoja na Diamond wanashare birthday. Sasa najua huenda lazima wangeweza kushare kuonesha wazi kwamba tayari wamependana. Hata ukiangalia the way ambavyo wanacheza, the way ambavyo wanafurahi, wanabondi pamoja, of course wamezoeana mapema sana na wanafurahiana mapema na wanacheka, wanafurahi. Hii inaonyesha wazi kwamba upendo upo kati yao. Kwa hiyo kama watoto wameanzisha kuwa na upendo, ni kitendo ambacho pia wazazi wao wanapigia mstari tu, na haiwezi kuleta tabu kwa upande wa wazazi, kwa sababu hata wazazi nao furaha yao ni kuona watoto wanafurahi, na ni furaha yao kuona pia watoto wanaenjoy kutokana pia na vile vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kutokea. Sasa kama ulikuwa unajiuliza pia imekuwa vipi na imekuwaje, ni hivyo ambavyo pia Naseeb yupo karibu sasa hivi na dada yake pamoja na kaka yake, na ndio maana pia Tanasha akaona isiwe tabu, akaenda kuposti picha ile ile na kwenda kuandika hayo maneno ambayo pia ameandika yaliyosomeka na niliyokusomea, ambayo pia maneno hayo yameandikwa pia big sis and bro, akimaanisha dada mkubwa na kaka mkubwa pia, yani Nillan pamoja na Tiffah. Unajua kabisa kwamba Naseeb Junior ndo mtoto wa mwisho wa Diamond Platnumz, kama ambavyo pia Diamond alikuwa ametuintroduce kwenye birthday yao kwamba anafurahia kusherekea birthday na last born wake ambaye ndo huyu hapa mtoto aliyezaa na Tanasha Donna na mambo mengine kaa hizo hapo. Sema zimekuwa ni moment ambazo zinaonyesha furaha ambayo inaendelea kwenye familia ya Chibu Simba la Masimba Dangote, na jinsi ambavyo pia watoto wake wanafurahi, wanacheza, imeonyesha tabasamu la kutosha kabisa, na ni kitu ambacho kinawafurahisha mpaka mashabiki wake Diamond Platnumz. Sasa hivi pia ukiona kwenye mitandao mbalimbali the way ambavyo wanapongeza na watu wanampongeza Diamond kuwa baba mzuri, na ameonekana kuwa he is a good daddy kwa watoto wake, kwa sababu pia ni mwanaume ambaye anaonekana anajali watoto na anawapenda sana watoto. Shafamwe iko hivyo bana. Mimi naitwa Mshomari mtoto dada, na hii hapa ni Marjo Media. Una kila sababu ya kutabasamu pindi tunapofuatilia pia mastori yetu kupitia peji yetu pendwa kabisa, kwa sababu sisi tunakuletea kila kitu currently, yani kinapoingia tu lazima tukuintroduce na mambo mengine kaa hizo hapo. Oh.